Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uchunguzi wa miaka 5 umedhihirisha udhalilishaji wa watoto huko Australia katika taasisi takriban 4,000 ikiwemo za kidini, jeshi na za ulezi wa watoto. Hamasa mjini Johannesburg wiki hii huku chama cha ANC cha Afrika Kusini kikijiandaa kuchagua kiongozi mpya ambaye atamrithi Rais Jacob Zuma. Mgodi wa kwanza duniani wa chini ya bahari wenye dhahabu na shaba waandaliwa karibu na pwani ya Papua New Guinea. Na katika michezo, Zanzibar yawakomesha mabingwa watetezi Uganda na kutinga fainali ya kombe la CECAFA. Sasa Zanzibar Heroes watakutana na wenyeji Kenya kwenye fainali siku ya Jumapili mjini Machakos. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Afisa wa ngazi ya juu katika kanisa Katoliki nchini Australia amekataa mapendekezo ya uchunguzi wa miaka 5 juu ya unyanyasaji wa kingono wa watoto katika taasisi za nchini humo. Pendekezo la kutaka mapadri kuacha ile hali ya kuweka siri wakati wa kuungama na badala yake watoe taarifa kuhusu unyanyasaji ambao huwa wanaambiwa kwa siri. Tume ya uchaguzi wa umma umegundua kwamba maelfu ya watoto wamedhalilishwa katika taasisi mbalimbali ikiwemo mashirika ya kidini, vilabu vya michezo, nyumba za kulelea watoto na jeshini. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ripoti hii imetoa moja ya matukio ya aibu sana katika historia ya kisasa nchini Australia. Kwa miaka mingi waathiriwa walikuwa wakirandiwa-randiwa na watu wanaopenda kufanya mapenzi na watoto, wakati wale watu ambao walikuwa waangalie wamekuwa wakijifanya kama hawaoni na hata hawakuchukua hatua yoyote. Tume ya uchunguzi imesema katika kipindi cha karne zilizopita maelfu ya watoto wamedhalilishwa kingono katika taasisi za nchini Australia. Watu waliofanya haya ni wachungaji na walimu wa shule. Waziri Mkuu wa Australia Malcolm Turnbull amesema unyanyasaji huu ni janga la kitaifa.
What that commission has done has been expose a national tragedy.
Kile ambacho tume imekifanya ni kufichua janga la kitaifa.
It's an outstanding exercise in love, and I thank the commissioners and those who had the courage to tell their stories.
Wamefanya kwa unyenyekevu na upendo, na ninaishukuru tume hii na wale ambao wameweza kuelezea yaliyowafika.
Thank you very much.
Kwa kipindi cha miaka 5 wachunguzi wamekuwa wakisikiliza matukio mbalimbali ya ubakaji na unyanyasaji wa kingono. Baadhi ya watoto walioteseka walikuja kujiua baadaye, huku wengine wakiendelea kuvumilia shida waliopata katika maisha yao.
It really happened, and we are believed now around the world because as adults, we were talking about our childhood, and for a lot of us, so many of us, it was so hard.
Haya yalitokea kweli, na hivi sasa ndio tunaaminiwa duniani kote, kwa sababu tukiwa watu wazima huwa tunazungumza kuhusu utoto wetu, na kwa wengi ilikuwa vigumu sana.
Tume hii imetoa wito kubadilishwa kwa sera ya Australia kuhusu watoto.
Those six commissioners have done this country proud, really.
Wale makamishna sita kwa kweli wamefanya kazi nzuri ya kujivunia nchini.
I think everybody here, wouldn't you all agree?
Nafikiria kila mtu hapa anakubaliana na hili.
Yeah.
Unajua, wametuondolea ile hali ya kuona aibu na unyanyapaa ndani ya nyoyo zetu, na wamechukua jambo kwa kipindi cha miaka 5.
And they took the shame and stigma from our hearts and they carried it.
Mkuu wa kanisa la Kianglikana Australia amesema anasikitika kwa njia ya kuaibisha madai yote haya ya unyanyasaji. Lakini askofu wa kanisa Katoliki wa Melbourne Denis Hart amekataa mapendekezo ya ripoti hii kwamba mapadri waachane na ile hali ya kuweka siri ya wakati wa kuungama na badala yake watoe taarifa ya unyanyasaji wanazoambiwa wakati wa kuungama. Zaidi ya madai 2,500 ya watoto kunyanyaswa yamefikishwa katika polisi ya Australia, na hadi sasa uhalifu ulioanza kushtakiwa ni 230. Wakati Australia ikiwa imeshindwa vibaya sana kuwalinda watoto hapo zamani, hivi sasa inatarajiwa kwamba kizazi kijacho kamwe hakitapitia unyanyasaji wa aina ile. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa naungana na Father Stephen Kaombe akiwa kwenye studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Father Stephen, kwa uzoefu wako baada ya bila shaka kupata wito, unadhani nini kimebadilika mpaka matukio kama haya yanatokea?
Kusema nini kimebadilika ni jambo gumu kidogo, kwa sababu binadamu ni mtu ambaye yuko tofauti sana.
Lakini kitu ambacho najifahamu mimi ni kwamba hawa serikali ya Australia wanavyozungumza ni janga la kitaifa, kwamba ni kitu ni kikubwa sana kwa huko, na kwa kweli kinahitaji kuipitia ile ripoti na kuweza kuona undani wake, lakini ni jambo la kusikitisha sana unapolisikia.
Father, mara nyingi tunasikia hizi tuhuma, si mara ya kwanza, lakini tunasikia mataifa kama hiyo ya Australia na Marekani. We ni padri barani Afrika, unakabiliwa na changamoto gani hasa katika malezi?
Changamoto kubwa ambayo ningeweza kusema mimi ni kwamba mazingira ya wito wa upadre si mazingira ambayo yamezoeleka. Sisi mfano hapa nchini kwetu Tanzania, Ukristo au Katoliki una miaka 150. Mwakani tutafanya jubilei ya miaka 150 toka Ukristo ingie hapa. Kwa hiyo hata yale mazingira ambayo yanatuzunguka sisi ambao tunaingia katika malezi ya upadre ni mageni, kwamba hawa ni wageni kwa wito wa upadre. Familia nyingi au mazingira ya Kiafrika mara kwa mara yanachukulia kwamba wito wa kawaida kabisa ni wito wa kuingia katika familia, kuoa na kuolewa. Kwa hiyo wanapoona vijana wanapotaka kuwa mapadri kidogo hawaelewi ni nini. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia ningeweza kusema kwamba utandawazi nao una matatizo yake. Siku hizi tunaangalia mambo ya television, mambo ya kompyuta, mambo ya simu, nayo yana changamoto kubwa sana sana katika malezi na makuzi ya wale ambao wanataka kuingia katika wito wa upadre.
Sasa wewe kama padri, bila shaka mnaingiliana na watoto, ndio maana nikakuuliza swala la malezi, na ndio maana hata unaona huko Australia wameshutumiwa au imeonekana kwamba kuna mambo kadha na kadha yanafanyika. Unadhani swala hili linaweza kutatuliwa vipi hasa kwa nyie viongozi wa kidini?
Kanisa la Afrika limechukua hatua nyingi, na mimi nisizungumzie nchi mbalimbali, nizungumzie Tanzania. Mwezi mmoja au miwili kulikuwa na semina kubwa kabisa ya walezi, mapadi kutoka sehemu mbalimbali, mapadi kutoka seminari, watawa mbalimbali walikutanika. Kulikuwa na wataalamu mbalimbali kuja kuwapitisha na kuwaonyesha wapi ambako kanisa linaweza likajitahidi kuanza kujikosoa lenyewe, kwa sababu unapoona tatizo limetokea sehemu nyingine, tusisubiri na sisi labda kanisa la Tanzania mpaka kuje kuwa na kashfa kubwa kama hizi. Hapana, tunapaswa kanisa la Tanzania kuanza kujichambua lenyewe, kulichunguza wenyewe na kuweka mikakati mbalimbali ambayo itafanya tatizo kama hili lisitokee ndani ya kanisa. Na mambo hayo yameshaanza kuchukuliwa hatua nzuri na kubwa na za kina kweli kweli, naweza nikasema hivyo.
Shukran sana. Ni Father Stephen Kaombe huyo akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Safari za ndege za kwenda na kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dakar nchini Senegal zimevunjwa wiki moja tu baada ya uwanja huo kufunguliwa. Wadhibiti wa mawasiliano ya safari za ndege wamegoma kutokana na hali zao za kazi. Safari kadhaa za ndege zimefutwa, safari nyinginezo zimepangwa upya. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesema kuwa chini ya uongozi wake chama tawala cha ZANU-PF kitaheshimu demokrasia ya nchi. Akihutubia kongamano la mwaka la chama, Mnangagwa amesema kuwa ZANU-PF itashindana siku zote katika uchaguzi ulio sawa na wa haki. Hili ni kongamano la kwanza la chama hicho tangu kuondolewa kwa Robert Mugabe baada ya kuwa kiongozi kwa muda wa miaka 37. Majaji kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai imewapa fidia thamani ya dola milioni 10 watoto walioandikishwa na mbabe wa kivita wa Kongo Thomas Lubanga. Inafikiriwa kuwa ni mara ya kwanza kwa watoto kupewa fidia na mahakama kwa njia hii. Mwaka 2012 Bwana Lubanga alionekana na hatia ya kuwatorosha watoto wa kiume na wa kike. Baadhi yao walikuwa na miaka 11. Wavulana walilazimishwa kupigana vita katika jimbo la Ituri mashariki mwa Kongo. Siku si nyingi uamuzi wa ujumbe wa ANC utatoa mwelekeo na hatma ya Afrika Kusini. Maelfu ya wajumbe hao kutoka nchini kote Afrika Kusini wanakusanyika mjini Johannesburg kumpigia kura kiongozi ajaye, nafasi ambayo ina ushindani mkali. Hapo sasa Afrika Kusini iko atiati. Wengi wanasema maamuzi yatakayofanywa na mkutano mkuu wa ANC yatakuwa na athari kwa hatma ya nchi hiyo.
Chama kinachoongoza ANC kinachagua kiongozi ambaye huenda akawa ndio rais ajaye wa nchi hiyo katika uchaguzi ujao mwaka 2019. Kwa kifupi, huu umekuwa ndio uongozi wa Jacob Zuma. Kwa zaidi ya miaka 8 ya urais wake, Afrika Kusini imeshuhudia ukuaji hafifu wa uchumi. Uongozi wa Rais Jacob Zuma umeigawa nchi katikati kutokana na tuhuma za rushwa. Na ANC imeshuhudia kupungua kwa kiasi kikubwa kwa wafuasi wake. Baadhi nchini Afrika Kusini wanangojea hatima yao bila Rais Jacob Zuma. Zawadi Machibya anaangazia wagombea wakuu ambao mmoja wao atachukua nafasi ya Rais Zuma inayogombewa sana.
Ready for any disruption, if that's what you mean. We are ready. Yeah.
Ni hatima isiyokuwa na uhakika kwa taifa lenye historia ya vuguvugu la ukombozi. Chama cha ANC kimekumbwa na ripoti za rushwa, vyeo vya upendeleo na uporaji wa fedha za umma. Mabadiliko ya haraka yanahitajika. Ulingoni, wajumbe waandamizi wa utawala ni taswira ya umoja, lakini kwao ni chama chenye mgawanyiko. Kwa hiyo jukumu la kwanza kwa kiongozi mpya ni kuiokoa ANC iliyo taabani, na yeyote atakayechaguliwa na wajumbe atakuwa na jukumu kubwa la kuijenga upya Afrika Kusini ya kesho.
The new leadership, especially after the leadership crisis
Uongozi mpya baada ya uongozi wenye mgogoro tulioshuhudia katika miaka 10 iliyopita ni ishara muhimu ya iwapo Afrika Kusini inajiokoa au bado inaendelea kuona chama kinachotawala kikiendelea kuporomoka.
on a progressive decline.
Mmoja wa wagombea wakuu ni mwanamke huyu Dr. Nkosazana Dlamini Zuma, mwenyekiti wa zamani wa Tume ya Umoja wa Afrika. Ametumikia serikali zote tangu utawala wa kibaguzi ulipomalizika. Ni mgombea anayeungwa mkono na Rais Zuma.
Well, I do think that she has a decent record as a minister in different portfolios
Nadhani ana rekodi nzuri kama waziri katika wizara mbalimbali. Yuko juu kwa wastani. Si mawaziri wengi wangefanikiwa kusimamia afya, mambo ya ndani na mambo ya nje, na bado wakafanya vizuri kama alivyofanya yeye. Kuwe na usawa au la, bado uhusiano wake na Rais Zuma na kukataa kwake kujitenga naye kunamaanisha kuwa anarithi misukosuko na athari zote za kisiasa zinazohusiana na Rais Zuma, na nyingi kwa kweli.
that have been attached to President Zuma, and it's quite a lot.
Na kisha kuna msaidizi wa Zuma kiutawala, naibu rais Cyril Ramaphosa, kiongozi veteran ambaye kuna wakati alikuwa chaguo la Nelson Mandela ndiyo awe rais. Sasa inaonekana amefika mahali pake.
I do think that he's quite
Nadhani ni mtu muwazi, ni mzungumzaji mzuri. Anahamasisha kwamba alikuwa kiongozi wa vuguvugu la vyama vya wafanyakazi. Ana udhaifu wake. Kwa mfano, baadhi ya wafanyakazi wanasema alitengwa na wafanyakazi alipoanza kuwa mtu tajiri sana.
Mchuano huu ni mkali. Wataalamu wanasema ikiwa ANC haitaungana, chama kilichowapatia uhuru mamilioni kutoka kwenye ukandamizaji kinaweza kujikuta kimetolewa madarakani katika uchaguzi ujao mwaka 2019. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Tume iliyochukua miaka 5 kuchunguza ubakaji wa watoto nchini Australia imewasilisha ripoti yake ya mwisho. Tume hiyo iligundua ubakaji ulifanyika kwenye taasisi zaidi ya 4,000 ikiwa ni pamoja na mashirika ya kidini, nyumba za ulezi wa watoto na jeshini. Wajumbe elfu kadhaa wa chama cha ANC kutoka nchini kote Afrika Kusini watakusanyika mjini Johannesburg ili kumpigia kura kiongozi mpya. Wengi wanasema maamuzi yatakayofanywa na mkutano mkuu wa ANC yatakuwa na athari kwa hatma ya nchi hiyo. Huu ni wakati ambapo watu hupenda kukutana pamoja kusherekea na kufurahi. Mara nyingi ni kupitia wimbo watu ndio hufurahi zaidi. Tena wimbo huvutia zaidi popote, iwe kwenye viwanja vya michezo, kwani mnajumuika na maelfu wengine, pia kupita Kupitia kwaya eneo unaloishi au hata kuimba tu wewe peke yako. Kuimba ni kitu kinachochangamsha na kukufurahisha, lakini pia ni kama tiba. Utafiti mpya umegundua kwamba kuimba kunawasaidia viziwi waweze kuwasiliana zaidi. Victor Kenani anatusimulia zaidi.
Huu ni wakati wa muziki na kuimba kwa watoto wasio na uwezo wa kusikia. Haya ni majaribio ya kuwapima hisia zao, sauti zao na mawasiliano baina yao. Kupitia kwa programu ya kompyuta hii, watoto hawa wanaweza kuona jinsi sauti zao zinavyokuwa hata ikiwa wao wenyewe hawawezi kusikia. Kwa kipindi cha miaka 3, Profesa Graham Welch amekuwa akichunguza jinsi kuimba kunaweza kuwasaidia watoto wasioweza kusikia kabisa. Anasema kuimba kunaweza kuchangamsha ubongo.
They're all engaged in but they've actually improved in their measure of singing skills.
Wote wana hamasa ya kuimba. Wakati huo huo, vipimo vya uimbaji na umahiri wa kuimba umeimarika.
And at the same time, there is some evidence of impact on their hearing acuity as well.
Pia kuna ushahidi kwamba hata uwezo wao wa kusikia umeimarika. Hivyo wanaweza kutambua sauti mbalimbali.
Better able
Muziki unagusa kila sehemu ya ubongo. Kwa kweli tunahisi muziki hufaa kila sehemu ya ubongo kuliko harakati nyingine yoyote ya binadamu.
Music touches more parts of the brain than any other human activity.
Ili kufahamu jinsi kuimba kunachangamsha ubongo, tumemwalika mwanamuziki.
Kwa sababu ya matibabu yangu na kila ninalofanya ni kwa ajili ya afya yangu. Muziki inanisaidia sana, hunituliza kabisa.
Nadia Histova ni mtaalamu wa neva. Kwanza hupima harakati za ubongo wa Alex wakati anapopumzika, halafu humtaka aimbe. Akimaliza na kupumzika, Alex hufanyiwa tathmini nyingine na matokeo hupatikana papo hapo.
I mean, that shows that
Hii inamaanisha kwamba baada ya dakika 10 ya kuimba, akili ya mtu humtulia na kuchangamsha hisia yake.
Mara nyingi nyimbo huzungumzia kitu. Kuimba ni kitu muhimu katika muziki, kwani hugusa hasa ndani ya moyo na nafsi yako. Hivyo ni kitu kinachoweza sana kuimarisha ubongo wako. Victor Kenani, BBC.
Maili moja chini ya maji karibu na pwani ya Papua New Guinea, maandalizi yanaendelea kwa mgodi wa kwanza duniani wa chini ya bahari. Mawe yanayopatikana chini ya bahari yanakuwa na dhahabu na shaba kwa wingi na huenda zikawa na thamani ya mabilioni ya dola. Lakini wanasayansi wanaonya kuwa kuchimba migodi chini ya bahari kutahatarisha viumbe hai wa baharini. Esther Kahumbi anaarifu.
Katika maji safi ya Papua New Guinea, mradi wa utata unaanza na huenda ukawa na athari kubwa kwa bahari. Mashine itakayotumika kwa mradi huu inafanyiwa majaribio ya mwisho. Meno yake ya chuma yametengenezwa kuvunja mawe chini ya bahari. Huu utakuwa kati ya mradi wa kwanza duniani wa uchimbaji migodi chini ya bahari. Kampuni inayoendesha mradi huu inasema unafanywa kwa njia safi na rahisi kupata dhahabu na shaba ambazo wanasema ziko kwa wingi hapa. Inasisitiza hautafanya uharibifu kama unavyoshuhudiwa katika migodi ya kawaida.
The offshore alternative is in fact, from an environmental perspective, better way to provide the world
Kwa mtazamo wa kimazingira, kuchimba migodi chini ya bahari ni njia bora ya kuipa dunia madini yanayohitajika.
offshore. There'll be no clearing of rainforest, there'll be no relocation of communities, no large waste dumps.
Baharini hatutakata misitu, hatutawahamisha watu wala hakutakuwa na uchafu.
Lakini sio wote wanaamini hayo. Uvuvi unatoa maelfu ya nafasi za kazi Papua New Guinea, na wengi hapa wana wasiwasi kuwa jodari watakuwa hatarini. Mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa unataka mradi huu kusimamishwa.
Sixth of the tuna in the whole world from this Pacific, this one country.
Moja kati ya sita ya samaki aina ya jodari wanapatikana katika bahari ya Pacific na haswa kutoka taifa hili.
Huge numbers of people's lives depend on fisheries, and this project potentially will jeopardize all of that.
Idadi kuu ya watu wanategemea uvuvi na bila shaka mradi huu utahatarisha hayo.
Ni mtihani mkubwa kwa Papua New Guinea. Mamilioni ya watu hapa ni maskini, ni mojawapo ya mataifa fukara zaidi duniani. Lakini miradi ya kuchimba migodi ardhini haijabadilisha maisha yao. Mradi wa kwanza utalenga chemichemi za maji ya moto ambazo zimepakiwa na madini yanayohitajika kwa teknolojia ya elektroniki na pia kawi. Kwa hivyo, baadhi ya wanasayansi wanasema watalazimika kuzichimba. Lakini wengine wanasema viumbe hai wengi baharini watamalizwa. Hata hivyo, majaribio yanaendelea. Katika muda wa miaka 2 ijayo, mashine hii itashushwa baharini na kuanza kazi. Ndio utakuwa mwanzo mwingine wa harakati za kutafuta dhahabu, wakati huu chini ya bahari. Esther Kahumbi, BBC.
Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Miongoni mwa mengine, mkuu wa soka wa Brazil apigwa marufuku kutojihusisha na shughuli za soka kwa siku 90. Sababu yake nitakuelezea pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani. Fainali ya kombe la CECAFA baina ya mataifa ya Afrika Mashariki na Kati itakutanisha Zanzibar na wenyeji Kenya. Zanzibar wametinga fainali leo baada ya kuwafunga mabingwa watetezi Uganda Cranes bao 2-1 kwenye nusu fainali mjini Kisumu. Zanzibar ambao wamekuwa wanatoa matokeo ya kushangaza katika kila mechi na kinyume na matarajio ya wengi, walitangulia kufunga dakika 22 kupitia Abdul Aziz Makame kabla ya Derrick Nsibambi kusawazisha kwa Uganda. Goli la ushindi la Zanzibar alifunga Mohamed Isa Juma katika dakika ya 57. Fainali kati ya Zanzibar na Kenya itafanyika Jumapili mjini Machakos. Itatanguliwa na mechi kati ya Burundi na Uganda kutafuta mshindi wa nafasi ya tatu. Mashindano ya CECAFA mwaka huu yamefanyika katika miji ya Kakamega, Kisumu na Machakos nchini Kenya. Shirikisho la soka duniani FIFA limempiga marufuku mkuu wa chama kinachosimamia soka nchini Brazil kwa kipindi cha siku 90 kutokana na tuhuma za rushwa. Kamati ya maadili ya FIFA inasema Marco Polo Del Nero atafungiwa kutojihusisha na shughuli zozote za soka katika ngazi ya kitaifa na pia kimataifa ndani ya kipindi hicho. Imesema marufuku hiyo imefuatia ombi kutoka jopo la uchunguzi la FIFA ambalo lilikuwa linachunguza ukiukwaji wa sheria za maadili ya shirikisho hilo la FIFA. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger anaamini Manchester City wanaweza kushinda ligi kuu ya England msimu huu bila kupoteza mechi yoyote. Manchester City wanaongoza wakiwaacha wapinzani wa karibu Manchester United kwa alama 11, huku Arsenal ikishikilia nafasi ya 7. Wenger ambaye mwenyewe ni mtaalamu wa kiuchumi anasema mafanikio ya Manchester City ni kutokana na fedha walizonazo. Kesho kwenye Ulimwengu wa Soka, redio ya idhaa ya Kiswahili ya BBC itakutangazia mechi kati ya Arsenal na Newcastle. Watangazaji watakuwa Salim Kikeke na Hamisi Kizigo. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tunaanza na Bin Muhammad. Hapo unamuona Ismail kutoka Zanzibar, anasema tunazungumzia ile Zanzibar kuingia fainali ambayo itachuana Jumapili na Kenya. Anasema hakika wameonyesha soka bora ulimwenguni. Serikali ya Zanzibar inapaswa wajiunge CAF na FIFA ili kuendeleza vipaji hivyo. James Ngalihia wa Geita anasema siri ya mafanikio ni kujituma, ndio kitu pekee walichokiamini Zanzibar Heroes. Hongera Zanzibar. Na nahodha wa Tunduma anahisi kuwa ni nguvu waliojitolea wachezaji wa Zanzibar ili kuonyesha ulimwengu kuwa Zanzibar ni nchi yenye vipaji vya kutosha hasa katika mpira wa miguu. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye, achana na farasi walioko Mashariki ya Kati, huko ni ngamia kwenda mbele. Lakini haya mashindano yana mtihani wake. Hatimaye sasa kuna kituo cha afya cha aina yake kilichofunguliwa huko Dubai, maalum kwa wagonjwa wenye vidole gumba viwili tu. Wanafanyiwa x-ray kwenye magoti na kutibu kama tumbo limewabiruka. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Na watakieni nyote mlale unono na weekend njema.